Bize.
Na okay, sawa. Sasa nilikuwa nakuuliza jibu langu ile vipi, maana yani siku zinaenda, naona kimya jirani.
Kwa hiyo kabisa wewe uko serious na mimi.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani mimi nachotaka sio nikuchezee, nataka ni mimi nikuweke ndani. Wewe mama watoto. Eh?
Mimi na wewe. Mimi mama wewe baba.
Eh, jirani.
Mimi na wewe. Hivi. Ha. Hebu jiangalie wewe kuanzia mbele mpaka nyuma. Wote kwanza hapa tunalipa kodi sawa. Hiyo namba moja. Alafu niangalie mimi kwanza. Mimi nafanana na wewe? Naendana na wewe?
Sasa hayo matusi jirani.
Ah, sio matusi.
Kweli yani hayo matusi.
Nakuuliza tu swali. Unajua kabla hujampata mtu inabidi kwanza ujifikirie. Yaani muda mwingine wewe unafikiria kwanza kabla hujafanya maamuzi. Upo? Kwa kukusaidia tu. Kwa upande wangu labda nikupe rafiki yangu mmoja ambaye nahisi kama anaweza akakukubalia hivyo ulivyo. Mnaweza mkaendana.
Eti.
Lakini sio mimi. Excuse me.
Basi sawa, mimi kikubwa ninachohitaji ni mke. Kwa hata kama utanipa rafiki yako kama atakuwa ni mzuri basi nitashukuru pia jirani.
Jamani, rafiki yangu.
Shogangu vipi?
Shoga yangu, asante shoga yangu, kutoka hapa mpaka hapa.
We Patricia, subiri subiri subiri. Shogangu.
Bila wewe nisingeweza kutumia macho matatu shoga yangu.
Patricia, umepata wapi we mtoto wewe hii simu?
We, shoga yangu, mwanaume ulionitafutia ndo kanipa hiyo simu.
We!
Kanipatia hiyo simu shoga yangu.
Huyo kibonge.
Ha, kwani ni nani? Wewe umenipa mwanaume gani? Si umenipa wewe kibonge, ndo kanipatia.
Ela katoa wapi?
Ha, shoga yangu kajichanga changa, mwanaume upendo upo. Mwanaume kukea, mwanaume kujali, mwanaume sio mpaka uwe na pesa sijui ndo akuonge. Kajichanga changa kanipa.
Hongera shoga yangu.
Ndio hivyo shoga yangu, kutoka hapa mpaka hapa.
Basi anajitahidi kumbe.
Yaani wewe acha.
Jamani, habari.
Baby.
Mambo.
Mwah. Jamani.
This is for you.
Oh, thank you.
Maswali sasa?
Amna, kama dakika 5.
Okay. Jirani mambo.
Poa.
Twende ndani.
Thanks. Shoga yangu, baadaye.
Bye.
Ah, jirani tuko ndani.
Bye, enjoy.
Naam.
Baby. Macho matatu, hizi macho matatu jamani. Tanzania ndio kabisa. Haki ya Mungu.
Odi! Odi! Shoga.
Mambo.
Poa vipi?
Poa, karibu. Wapi tena shoga?
Naenda kwa Bigi.
Bigi hayupo. Nahisi mmepishana hapo nje. Humu ndani kuna wageni wangu wamejaa korido zima shoga.
Mbona ameniambia yupo? Acha masiala yako.
Atakuwa amepita mimi. Wewe si uende kwani vipi? Si uondoke, mbona king'ang'anizi? Nishakwambia Bigi hayupo.
Mbona una mimi Patrick?
Bigi hayupo, niko na wageni wangu. Samahani kwa hiyo.
Sawa, mimi napita tu naenda moja kwa moja kwani.
Bigi hayupo mama, uelewi? Hayupo.
Kwa rafiki yangu umekuwaje jamani, si uniache tu niingie.
Mimi nakwambia hayupo, elewa mamangu, elewa hayupo.
Mimi nitaingia tu hapo, mimi nitaipitiza moja kwa moja.
Amefunga mlango. Amefunga mlango. Hayupo Patricia, niko na wageni wangu koridoni, utaniharibia. Mwingine king'ang'anizi kila saa. Hapo hajakuoa, akikuoa.
Ah, jirani.
Oh.
Sasa hizi.
Safi.
Kwa sikia kelele kelele.
Amna, nilikuwa tunabishana, kuna watu walikuwa wanarusha mawe.
Ah, okay. Ah, poa, mimi niko ndani.
Haya.
Na
Hata kuangalia movie.
Ah, no. Nataka nikwambie leo.
Shoga.
Ah, jirani, jamani, hata kugonga hodi.
Ah, hamna, mimi nimesikia shoga yangu akasema ngoja nije. Kwani kuna ubaya gani jamani? Nije kusalimia shoga yangu na wewe vipi siku hizi ukija? Kurupu kurupu. Shoga sogea tukae hapo.
Hebu kwanza.
Humu ndani moja kwa moja hata uje kunisalimia, nimekumisi shoga yangu.
Yaani sijakuelewa. Yaani unaingiaje chumbani kwa boyfriend wangu hapo unasema tu hivyo?
Ai, sasa kuna ubaya gani kati shemeji yangu? Chako changu shoga yangu mimi na wewe tena. Mwanaume mwenyewe nimekuunganishia mimi sasa hivi shoga yangu nataka kuniona kama vile mimi nataka kumfanya nini?
Sawa basi, shemeji, basi ungegonga hata hodi. Hata hodi tu inatosha.
Mimi naona hamna hata ubaya, yani mimi naona tu kawaida.
Ah.
Aya, sawa. Sasa tupishe basi tuko tunaongea kidogo mambo yetu.
Aya, ehe. He, kwa mnanifukuza?
Ah, hatukufukuzi nani.
Ah, bwana mimi nimekuja tupige story tukae wote.
Sikiliza, Mary sikiliza. Hapana, naomba tusogee huko, naelewa tuna maongezi, eh? Mimi na shemeji yako tuna maongezi. Mimi na wewe kutuunganisha ina yaani ni nini? Si umesha
Kwa hiyo subiri, kwa hiyo Patricia unanifukuza, si ndio hivyo? Kwa sababu umeshampata mwanaume kukupa maisha, sijui kukupa vizawadi zawadi, sijui kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi unajiona mwenyewe ndio mwanamke. Mimi tena naona mavi unanifukuza humu ndani. Kwa kitanda gani mnanifukuza? Unanifukuza Patricia nakuuliza.
Shoga yangu, wewe nenda, umeelewa? Sisi tuna maongezi. Unakujaje chumbani?
Si nimekuja nimekumisi shoga yangu, kwa hiyo mimi najipendekeza.
Mimi nitakuja.
Mimi najipendekeza.
Baby. Ngoja basi mimi niwaache nyinyi muongee.
Hapana, hapana, hata usija. Sikia, wewe nenda, umesikia? Mimi na wewe tutaongea huko. Naomba
Ngoja niwache tu muongee.
hapana, hapa.
Msikilize. Usijali, wewe msikilize.
Ah, bwana
Msikilize. Ah, shemeji.
Baby sikiliza, subiri.
Ongeni basi, mimi nitarudi baadaye. Sawa?
Ah, shem.
Na baadaye.
Yaani wewe unajishaua kisa umepata wa bwana akakununulia sijui macho matatu sijui zawadi zawadi ndio unajishaua. Bwana mwenyewe amekuunganishia mimi.
Hiyo sio heshima, unaelewa?
Sio heshima kitu gani bwana yeye.
Hiyo sio heshima. Unanikuta mimi na shemeji yako tumekaa tuna maongezi, unakuja tu from nowhere unaingia.
Kwa hiyo mimi hizo dakika ngapi nitakazokaa na wewe? Nyewe si mnakaa masaa yote mnaweza mkaongea mambo yenu.
Ndio si unisubirie huko. Huwezi ukafanya mambo kama hayo.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa jeuri au sio?
Sio
Haya sasa namtaka mwanaume wangu.
nini?
Unadhani yule mwanaume ananipenda, usimuone vile ananipenda balaa. Sema tu hivyo nimeamua kukuchukua shoga yangu na wewe upate kidogo wa kukuinua kimaisha, lakini sasa hivi unaniletea dharau. Huyo bwana nitakupokonya muda wote saa yoyote, namtaka bwana wangu.
Wewe una kichaa.
Yes, ndio amekufanya umekaa hapa sasa hivi.
Yaani sijakuelewa bwana wako bwana gani?
Utaelewa. Utaelewa mama. Bwana huyo huyo ambaye wewe anakufanya sasa hivi umekaa hapa na kanga moja, unanifukuza mimi shoga yako, ndio huyo huyo namtaka bwana wangu. Nimemaliza.
Una wazimu wewe. Bwana wako bwana unipe mwenyewe afu anze kunisumbua.
Patricia unaniambia mimi na wazimu.
Ndio una wazimu.
Sasa nitakuonesha wazimu wangu kama wa Mtogole, kama wa Sumbawanga. Ndio nimemaliza huyo bwana.
Kumbe unamtoa mwanaume huko unamtaka una kichaa na umpati.
Aya.
Kichaa nini? Mpumbavu kweli wewe. Wewe una kichaa au? Eti bwana wangu. Umemkataa mkatae, sasa hivi tuwenzia tumeshamchukua. Wewe kichaa nini? Mpumbavu wewe.